Miaka 4 ya serikali ya awamu ya 5. Tumeamua, tumefika hapa na kazi inaendelea.
Ili kusimamia sekta ya ardhi, zamani ilikuwa lazima uende Dar es Salaam. Mtu akiandikiwa hati Morogoro lazima aende Dar es Salaam akamkute kamishna na msajili achukulie hati Dar es Salaam. Awamu ya kwanza Mheshimiwa Rais alielekeza tukaanzisha kanda 8 za mikoa mitatu mitatu. Kwa hiyo mtu akiandikiwa hati Kigoma lazima akaichukulie Kigoma, Tabora, makao makuu ya kanda. Mtu akiandikiwa hati Morogoro lazima aje Dodoma. Tumefanikiwa kwa kiasi hicho. Lakini baadaye sasa tumeamua, baada ya watendaji wote kuwa katika wizara moja, sasa tumeamua kama wizara kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 na sisi tumeamua kujiongeza. Tumeamua wananchi wote ambao wanaishi ndani ya mkoa fulani, huduma zao zote za sekta ya ardhi zote watapata ndani ya mkoa huo, sio kwenye kanda ya mikoa mitatu. Mheshimiwa Rais alituagiza mwaka huu tuunde kanda maalum ya Morogoro. Tulipounda ile kanda moja ya Morogoro ambayo inasimamia mkoa mmoja, tukaona mafanikio yake haraka. Hatukutaka kurudi kwake na sisi tumejiongeza. Kwa hiyo nataka kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa agizo lake la kutuagiza na kushinikiza kuanzisha kanda maalum ya mkoa huu mmoja Morogoro. Imetufungua macho na sisi wizara tumejiongeza. Sasa tumeamua kila mkoa uwe ni mkoa unaojitegemea. Kwa hiyo tutakuwa na kanda kama ya Morogoro 26. Kwa hiyo ndani ya mkoa, kila mkoa kutakuwa na mpima wa mkoa ambaye atakuwa kazi yake ni kuidhinisha michoro yote ya upimaji mpya na upimaji na urasimishaji ndani ya mkoa. Kutakuwa na afisa mipango miji wa mikoa, kazi yake ni kupitisha master plan na michoro yote ya mipango miji ndani ya mkoa ambayo zamani alikuwa anapatikana kwenye kanda. Ndani ya mkoa kutakuwa na afisa ardhi wa mkoa au kamishna msaidizi ambaye hati zote ndani ya mkoa atazisaini yeye. Lakini ndani ya mkoa tutakuwa na msajili wa hati ambapo sasa hati kila mtu atakwenda kusaini pale na kuchukua. Lakini ndani ya mkoa huo tunataka turudishe nyaraka zote zilizokuwa zinahusiana na umilikishaji ndani ya mkoa huo ambazo zinahifadhiwa katika mkoa wa tatu, zirudi zihifadhiwe ndani ya mkoa ule. Hili ni jambo ambalo tunalifanya kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais alisema tujitahidi kila mara tupunguze kero kwa wananchi, tupunguze mzigo mkubwa kwa wananchi. Sasa tumeamua kama awamu ya 5 katika miaka hii mitano ijayo, katika miaka hii minne tumeanza na kanda hizi, lakini tumeshaamua, tumeshafanya uamuzi tayari wa kutekeleza utaratibu huu wa kuwafikishieni huduma kwenye mikoa huko mliko. Kwa sasa utekelezaji huu utaanza rasmi, lakini uamuzi umefanya katika kipindi hiki cha miaka minne. Utekelezaji utaanza tarehe 1 mwezi wa kwanza mwakani, kwamba kila huduma itatolewa katika mkoa. Kwa hiyo mwananchi wa Kigoma hatastahili kwenda Tabora tena kuchukua hati. Mwananchi wa Iringa hatatakiwa kwenda Mbeya tena kuchukua hati. Mwananchi wa Babati Manyara hatatakiwa kwenda Moshi tena kuchukua hati. Wote watachukua hati ndani ya mikoa yao. Maandalizi yote yamekamilika, watendaji wote wameteuliwa, wale wakuu wa idara wa halmashauri wameshateuliwa, wale wa kufanya kazi ndani ya mikoa yao wameshateuliwa. Katika mwaka huu, mwezi huu uliobaki, tunawapanga panga, tunawafacilitate ili waweze kufika kwenye maeneo haya. Tunajua jambo hili litasimamia sekta ya ardhi na litaboresha huduma za ardhi, zitaondoa kero, lakini na kuhamasisha wananchi ulipaji wa kodi za serikali. Kwa hiyo jambo hili tunalifanya ili kuwapunguzia mzigo wa wananchi. Tunajua spiriti na mwelekeo wa Dr. John Pombe Magufuli. Kila tunalolifanya tunamwangalia yeye, kwamba sura yake, tafsiri yake kila mara anafikiria, anataka sisi mawaziri tujihusishe zaidi kupunguza mzigo na kero kwa wananchi. Hatuhitaji kumuuliza. Sisi kila jambo ambalo tunaona litasaidia kupunguza kero kwa wananchi, tunamsoma Mheshimiwa Magufuli, tunatekeleza. Kwa hili tumeshaamua kutekeleza. Wananchi watarajie sasa huduma bora zaidi ndani ya mikoa yao. Tunajua itawarahisishia sana wananchi katika umilikaji, lakini itatusaidia na sisi serikali kukusanya mapato ya kutosha. Kwa hiyo huu ni katika utawala wa ardhi. Lakini katika kipindi hiki cha miaka 4 tumejitahidi kwa kufuata sheria. Tumemshauri Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Rais alielekeza kwamba nchi hii wako wachache sana ambao wanamiliki mashamba makubwa, na kwa kiasi kikubwa walikuwa na mashamba mengi sana ambayo hawayaendelezi. Na tunajua baadhi ya watu walikuwa na mashamba hayo lakini wameweka benki, hawatumii zile fedha walizozipata kutokana na mortgage za mashamba yale, wanatumia kazi nyingine. Kwa hiyo mashamba haya yamekuwa vichaka, wanamiliki miaka 99, wananchi wameongezeka, lakini mashamba yale wanayatamani, hawawezi kuingia, yanalindwa na wenye mashamba yao, lakini hayaendelezi na hayana faida yoyote. Kwa hiyo tumeamua katika kipindi hiki cha miaka 4, Mheshimiwa Rais ilimpendeza, baada ya kushauriwa, tumeweza kufuta mashamba yenye ukubwa wa ekari 121,000 na 32,445. Haya ni mashamba yaliyopo katika maeneo mbalimbali. Kwa ujumla tumefanya ukaguzi wa mashamba 1425. Lakini ekari hizi ndio zilizofutwa, na mashamba haya tumeyapima, tumeyagawa na wananchi wameendelea kunufaika kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na mengine tumeweka akiba ya serikali, lakini mengine tumeweka maeneo ya viwanda kwa ajili ya uwezeshaji wa kiuchumi. Kwa hiyo zoezi la ufutaji wa mashamba tumelifanya vizuri sana katika awamu hii ya 4. Nataka niwakumbushe tena wananchi kwamba ukipewa hati au ukipewa shamba, maana yake umepewa uendeleze, sio kuweka akiba, kwa sababu mwenye jukumu la kuweka akiba ya ardhi ni serikali. Na serikali tutaendelea kuchukua hatua kwa mtu yoyote ambaye amepewa shamba haliendelezi, halipi kodi ya serikali. Sisi tutamshauri Mheshimiwa Rais afute ili tuwape maskini ambao wanahitaji kutumia hiyo ardhi kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo jambo hili tumetekeleza na tunaendelea kutekeleza. Yapo mengi tumeamua na ndiyo yametufikisha hapa, na sisi tunasema kama Wizara ya Kazi, Wizara ya Ardhi, kazi inaendelea. Haya ni mambo ambayo tumeyafanya katika kipindi hiki cha miaka 4. Lakini pia katika kipindi cha miaka 4 tumeanzisha baraza la ushauri wa ardhi ambalo lilikuwa halijaanzishwa na lilikuwa ni hitajio la kisheria kwa miaka yote tangu uhuru. Mwaka huu tumeweza tukaanzisha baraza hilo na Mheshimiwa Rais ameshamteua mwenyekiti wa bodi.
Hakika tumeamua, tumefika hapa na kazi inaendelea.
Leo Dr. John Pombe Magufuli amewezesha mabenki. Mabenki yamewezeshwa. Tumeanzisha chombo kinaitwa TMRC. Hiki ni chombo ambacho tumekipa pesa za serikali, kinawezesha mabenki, ni kama cushion money. Tunawezesha mabenki ili mabenki yale yaweze kukopesha wananchi pesa za kujenga nyumba za makazi na nyumba mbalimbali kwa gharama nafuu ya interest zake. Badala ya watu kutozwa interest ya asilimia 32, leo tumeshuhudia kwamba kutokana na uwezeshaji wa serikali kupitia chombo hiki, mabenki sasa yameweza kukopesha sasa ujenzi wa nyumba za wananchi kwa riba inayoanzia asilimia 13 na haizidi asilimia 18. Kwa riba ya ujenzi wa miradi ya ujenzi wa nyumba sasa imehama kutoka kwenye riba hizo zaidi ya asilimia 35. Leo utozaji ilikuwa, riba ya zamani ilikuwa asilimia 21 mpaka 32, lakini leo kutokana na uwezeshaji wa serikali riba imepungua kutoka asilimia 13 hadi asilimia 18. Na mabenki yameunganishwa ambayo yanatoa mikopo hii ya nyumba yako 32, ambayo kwa pamoja ndio yanatoa hizi, yanapewa fedha za serikali, yanachanganya na fedha zao. Kwa hiyo wameongeza hata muda wa ukopeshaji. Badala ya kukopesha kwa miaka 5, sasa wanaweza kukopesha zaidi ya miaka 5 kwa sababu serikali na yenyewe imewekeza. Kwa hili ni jambo kubwa sana. Kutokana na hilo sasa, kwa kipindi hiki cha miaka 4 ya uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli, mabenki yameshuhudia yakikopesha shilingi bilioni 421 kwa mikopo ya nyumba. Sisi tunajua mikopo hii zamani ilikuwa inatolewa na benki ya nyumba ambayo imekufa. Sasa wananchi hawajui kitu gani kimetokea. Kwanza kupunguza riba, ambayo ilikuwa asilimia 21 mpaka 32, sasa ni asilimia 13 mpaka 18. Lakini shilingi bilioni 421 zimeshatumika tayari kwa ajili ya mikopo hii. Hii yote hii ni kutokana na uwezeshaji wa serikali. Kwa serikali inawezesha ukopeshaji wa nyumba kupitia mabenki. Lakini tukasema huko vijijini huko hakuna mabenki, lakini kuna vyama na benki ndogo ndogo, microfinance. Liko dirisha ambalo tumeanzisha na lenyewe linaitwa Housing Microfinance Fund, ambayo na yenyewe inatoa mikopo, lakini inatoa fedha kwenye taasisi za kifedha hizi ndogo ndogo, microfinance, ambazo zimejikita huko kwenye maeneo ya vijiji. Na wenyewe hawa sasa tumewapa fedha, wanakopesha wananchi kwa ajili ya mikopo ya nyumba, na riba yao sasa imeshuka. Watu microfinance sasa wanakopesha riba kati ya 7.5 mpaka 10, sio tena 32 ile ya zamani. Kwa nini? Kwa sababu serikali imewawezesha hizi microfinance fedha za kukopesha wananchi mikopo ya nyumba. Hili jambo limefanyika katika awamu hii, na hii mikopo inayotoka kwenye hizi taasisi ndogo ya fedha za fedha hivi sasa ninavyozungumza zimeshatumika shilingi bilioni 17.9 ambazo zimekopeshwa, zimepelekwa kwenye microfinance bank ndogo ndogo hizi za vijijini, benki za ushirika na nini, bilioni 17.9, na wananchi wasiopungua 1467 wameshanufaika na mikopo hii. Wale wanaokopa benki wameshafikia kama 5,000. Wanaokopa mikopo mikubwa mikubwa kutoka kwenye mabenki wameshafikia zaidi ya 5,000. Lakini kwa ujumla tumefaidika sana na uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli. Wananchi wamenufaika sana kwa sababu sasa mwananchi anaweza akakopa mkopo benki wa kujenga nyumba kwa riba isiyopungua, isiyozidi asilimia 18. Wengine wanashindana sasa, wanakwenda nyuma zaidi. Kwa nini? Kwa sababu wana uhakika, wana fedha ambayo imepelekwa pale kama kinga ya serikali. Lakini wananchi wa vijijini hawa maskini wana uwezo sasa wa kukopa fedha kwenye vyama vyao kwa riba isiyozidi asilimia 10, kati ya asilimia 7.5 na asilimia 10, kwa sababu serikali imeweka kinga ya fedha zao, na ndio maana wananchi wote hawa wameweza kufaidika. Kwa hiyo zoezi hili la makazi tunasema limeboreshwa sana katika awamu hii ya tano kwa kuwawezesha wananchi kujijengea nyumba zao. Hakuna duniani ambapo mwananchi anajenga fedha kutoka mfukoni. Watu wengi wanaishi kwa hii mikakati ya mortgage. Sasa tumeanza utaratibu huu, awamu ya 4 imeanzisha utaratibu wa kuwazoesha wananchi kujijengea nyumba zao kwa njia hizi za kukopa, lakini imerahisisha utaratibu wa ukopeshaji. Lakini pia katika eneo hili serikali imeamua katika eneo la makazi limeingia vile vile utaratibu wa upangaji wa miji. Tunajua miji yetu mingi ilikuwa haijapangwa. Kabla ya awamu ya tano, miji iliyokuwa na master plan haizidi 5. Kwa hiyo miji ilikuwa inajiongoza yenyewe bila master plan. Katika kipindi hiki cha miaka 4, master plan au mipango kabambe 24 ya majiji, manispaa na miji fulani fulani imeshakamilika, na ndiyo inayoongoza ukuaji wa miji yenyewe. Halmashauri mbalimbali zimegharamia na serikali kuu imegharamia katika kulipia baadhi ya gharama hizi za master plan. Master plan nyingi zilikuwa hazijatengenezwa kwa miaka mingi sana, na nyingine zilizotengenezwa miaka ya nyuma zilikuwa zimeishaisha muda wake. Kwa hiyo master plan 24 zimeshaandaliwa. Lakini ili kuwezesha wananchi kujenga makazi yao na kuishi vizuri mijini, michoro ya mipango miji isiyopungua 4934 yenye jumla ya viwanja 1,625,682 imetengenezwa na imepitishwa. Kwa hiyo tuna uhakika watu wa mijini sasa wataishi katika maeneo yaliyopangwa kutokana na hizi master plan na katika michoro hii ambayo imeshatengenezwa. Lakini tulijua jambo moja ambalo awamu zilizopita walishindwa kushindana na kasi ya wananchi ya upimaji wa viwanja ni kutokana na kuwa na vifaa vichache vya upimaji, lakini pia na kutokuwa na wataalamu wa kutosha kwenye halmashauri zetu. Awamu hii ya tano ya Dr. John Pombe Magufuli imerahisisha kwa kutambua kwamba kwenye sekta ya ujenzi wapo contractors binafsi wanasaidia ujenzi wa barabara, lakini wako wataalamu waliosomea fani hii ya upangaji na upimaji katika sekta hii ya ardhi, wana uwezo wa kufanya kazi hizi. Kwa hiyo Dr. John Pombe Magufuli alielekeza na tumetekeleza. Kampuni zisizopungua 132 zimesajiliwa kwa ajili ya kupanga na kupima ardhi ya nchi hii. Hawa ndio wamewezesha kasi ya urasimishaji, hati za kimila kutolewa na upimaji wa viwanja na upangaji wa master plan za mijini. Kwa hiyo katika awamu hii ya tano tumeshuhudia fursa mpya ya ajira ikitolewa kwa wataalamu wengi wa sekta ya ardhi ambao walikuwa wamesoma lakini hawajaajiriwa serikalini. Lakini leo tumeshuhudia kuna makampuni 100 yasiyopungua 132 ambayo yameajiri vijana wa fani mbalimbali za uthamini, za upimaji na upangaji, na wamenunua vifaa vya kutosha. Leo haya makampuni yamepewa fursa ya kupita kila wilaya kupanga na kupima na kumilikisha ardhi. Kwa hiyo hili ni mafanikio makubwa sana, na ndio maana kasi ya upangaji na upimaji imeenda kuwa kubwa. Kwa hiyo moja ya mafanikio makubwa ni kuwawezesha vijana wetu kujiajiri kutokana na taaluma zao. Tumewasajili kutokana na bodi zile mbalimbali, lakini wamepewa fursa ya kutekeleza majukumu yao ambayo wameyasomea. Lakini liko eneo jingine ambalo tumefanikiwa pia katika eneo la upimaji na ramani. Tunajua yako majukumu mengi sana ya upimaji na ramani, na kubwa ambalo tumelifanya katika eneo hili, ukiacha upimaji wa viwanja nchi nzima ambalo ni jukumu la msingi la kawaida, lakini jambo ambalo tulikuwa hatujalifanya kwa muda mrefu ni uhakiki na uimarishaji wa mipaka ya kimataifa. Sisi tunajua kwamba liko azimio la Umoja wa Afrika, nchi za Afrika, ambalo limetutaka nchi zote za Afrika liwe limeimarisha mipaka yake ifikapo mwaka 2022. Tunajua mipaka hii ya nchi zetu tulipewa na wakoloni Berlin, waliandika wao, lakini hakuna mpaka wowote wa nchi na nchi ambao umesainiwa au treaty ambayo imeandikwa na nchi huru kati ya marais wanaotawala sasa, wameandikiana na kuafikiana kwamba hii ndio mipaka na tumehakiki, tumekubaliana sisi wote tunaishi katika mipaka ambayo imewekwa na ukoloni. Kwa hiyo AU imeagiza kwamba ifikapo mwaka 2020 nchi zote lazima ziwe zimehakiki mipaka yake ile ile, wamekubaliana na majirani zao na wametengeneza treaty, wametengeneza mikataba ambayo marais wenyewe wa Kiafrika wameshathibitisha. Sisi tumeanza hivi navyosema sasa hivi mipaka ya kimataifa ambayo ni ya Tanzania na Kenya kilomita zaidi ya 172 zimeshaimarishwa tayari. Mipaka ya Tanzania na Zambia kilomita 11 zimeshaimarishwa tayari. Tanzania na Uganda tulikuwa na matatizo ya alama zile control point ambazo zilikuwa hazionekani, lakini hizo control nane zote control point zinazotenganisha kati ya Tanzania na Uganda zimeshaimarishwa tayari. Mpaka wa Tanzania na Burundi kilomita 135 umeshaimarishwa. Haya ni mafanikio makubwa ya uimarishaji wa mipaka. Tumeshakwenda kuanza kuimarisha mpaka wa Kenya na Tanzania, tumeshakwenda kuimarisha mpaka wa Tanzania na Zambia, tumeanza kuimarisha mpaka wa Tanzania na Uganda. Lengo ni kufikia azimio la mwaka 2022 la Umoja wa Nchi za Kiafrika. Sisi Tanzania tumejipa lengo kwamba lazima tuwe tumeshatekeleza agizo hilo, na Mheshimiwa Rais ametuwezesha safari hii kwa kutupa bajeti ya kutosha kuhakikisha kwamba mipaka yote ya kimataifa inaimarishwa. Lakini pia tumefanikiwa kwamba kazi ya upimaji na upangaji ndani ya nchi ulikuwa mgumu sana kwa sababu tulikuwa hatuna vifaa vya kisasa. Katika awamu hii ya tano tumefanikiwa kusimika mitandao mipya ya upimaji, wataalamu wanaita Tarifu 11, wenye alama zisizopungua 630. Tulikuwa na alama chache sana zaidi chini ya 30 kabla ya awamu ya tano ambazo zinasaidia wapimaji wetu ndani ya nchi. Tumeweza kugharamia na kuweka alama za msingi zinazosaidia katika upimaji mpya zisizopungua 630 ndani ya nchi hii. Hizo alama zinasaidia sana upimaji wa ardhi kwa haraka na usahihi zaidi. Lakini pia awamu hii imetuwezesha kununua vifaa. Tumenunua vifaa vya kisasa sana vya serikali vya upimaji ardhi. Ili halmashauri iweze kupima, ilikuwa ina uwezo wa kukodisha kifaa kimoja kinaitwa RTK shilingi 250,000 kwa kila siku. Lakini uamuzi wa Dr. John Pombe Magufuli ukawa Tuache kukodisha, tununue vifaa. Serikali imetuwezesha, Wizara ya Ardhi tumenunua vifaa, na hivi ndivyo vifaa sasa tunakwenda kuviweka kwenye ofisi za mikoa. Hivi leo viko kwenye ofisi ya kanda, mahali ambapo kila halmashauri inayotaka kupima ardhi yake inakwenda kuvichukua pale bure na kwenda kuvitumia katika ardhi zao na kupanga na kupima, na hivyo inapunguza gharama za umilikishaji kwa mwananchi maskini. Kwa hiyo serikali imenunua vifaa vya kutosha vya upimaji ardhi ambavyo sasa kutokana na mfumo huu ambao tumeelekezwa na kiongozi wetu, tumeanza Morogoro alipoelekeza, lakini tumejiongeza katika mikoa yote. Kwa hiyo kila mkoa utakuwa na seti ya vifaa vya upimaji, ili kila halmashauri ambayo inabuni mradi wa upimaji ifike kwenye ofisi ya ardhi ya mkoa, ndani ya ofisi ya mkuu wa mkoa, ichukue vile vifaa, ipime, ipange, imilikishe kwa gharama nafuu. Wananchi wasichangie gharama za kulipia vifaa hivyo, na halmashauri zisichangie gharama za kulipia vifaa hivyo mkoani, kwa sababu vifaa ni vya bure. Ila uchangiaji utaendelea katika shughuli mbalimbali za urasimishaji. Kwa hiyo tumenunua vifaa vya upimaji, lakini pia tumefanikiwa kupima kina cha bahari za Dar es Salaam, Unguja, Pemba na Tanga. Hii ni zoezi ambalo tulishirikiana na wenzetu wa jeshi la India. Lakini tumefanikiwa pia kupiga picha za anga katika mpaka wenye jumla ya kilomita 3040 mpaka wa Tanzania na Kenya. Tulilazimika kupiga picha ya anga ili tuweze kutambua vizuri tunapofanya uwekaji wa alama. Katika maeneo mengi ya mipaka, alama zilizokuwepo zilikuwa nyingine za umbali wa kama kilomita 1000, yani zaidi ya mita 1000, mita 500. Kwa hiyo zilikuwa hazionekani na zilikuwa zimeharibika. Kwa hiyo katika mpaka wa Kenya tumekubaliana kuweka alama zinazoonekana mita 100 100. Katika kila mita 100 tumeweka alama inayoonekana, na hiyo kazi imeshaanza na tunaendelea vizuri. Kabla ya zoezi hilo ilitulazimu tupige picha ya anga kwa gharama za serikali ambazo tumepiga picha za anga za kilomita zisizopungua 3040. Lakini ili watu waweze kumilikishwa viwanja vipya lazima vipimwe. Kwa hiyo katika zoezi la upimaji viwanja vipya katika kipindi hiki cha miaka 4 tumeweza kupima viwanja 943,196 na mashamba ambayo tumemilikisha yaliyopimwa yasiyopungua 6,108. Hii ni kazi ambayo tumefanikiwa sana katika awamu hii ya 4. Tumeamua, tumefika hapa na kazi inaendelea.
Hakika tumeamua, tumefika hapa na kazi inaendelea.
Labda niongeze pale mwanzo, katika kero kubwa ambayo imepata utatuzi wa kudumu katika awamu ya 5 kipindi hiki cha miaka 4, ni kero ambayo ilikuwa imesababishwa na uvamizi wa wananchi ndani ya hifadhi mbalimbali za serikali, hifadhi za misitu na wanyama na mashamba yaliyohifadhiwa. Dr. John Pombe Magufuli kama mtetezi mkuu nambari 1 wa wanyonge wa nchi hii, yeye amefanya uamuzi kwamba hawa wananchi ambao walikuwa wanaishi katika maeneo ambayo yanaitwa ya hifadhi, lakini walikuwa wanaitwa wavamizi, sasa wahalalishwe waishi katika maeneo hayo.
Lakini ninafahamu katika maeneo haya mlikuwa na changamoto pia ya baadhi ya maeneo ambayo wananchi wamevamia kwenye hifadhi, na wananchi tumeongezeka, lakini na ninyi huku ni wakulima wazuri, mnataka mpate maeneo ya kuchungia ng'ombe na kadhalika. Hilo swala tumelizingatia, tumeliangalia. Nitakapofika Mpanda nitavitaja hivyo vijiji ambavyo tumeamua wananchi wabaki humo humo, kwa sababu yapo maeneo ambayo tumeyapunguza yalikuwa ya hifadhi, tumewapa wanakijiji. Sasa nitayataja vizuri maeneo hayo kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha wananchi wote wanaishi vizuri.
Hakika tumeamua, tumefika hapa na kazi inaendelea.
Kutokana na hilo, aliteua mawaziri 8 wakatembea katika mikoa mbalimbali na kuainisha katika maeneo hayo na kuja na taarifa maalum waliompelekea, na taarifa hiyo ilipelekea kupelekwa kwenye baraza la mawaziri na hivyo kufanya uamuzi. Kwa hiyo vijiji 920 hivi Wananchi wanatakiwa kubaki katika maeneo hayo, isipokuwa sasa kazi ya sekta hizi za serikali ni kupita katika maeneo hayo kupanga matumizi bora ya ardhi ili kila mwananchi atambue ardhi iliyorudi na inatumika namna gani kwa shughuli za kilimo au mifugo au makazi kama nia njema ya Mheshimiwa Rais ilivyolenga. Haya ni mafanikio makubwa ambayo yametokana na huruma ya Dr. John Pombe Magufuli. Sasa tafsiri ya vijiji hivyo 920, maeneo ambayo yamefutwa ni kama yafuatayo: kwamba serikali imeridhia kufuta mapori tengefu 12 yenye ukubwa wa ekari 707,659.94. Haya ni mapori tengefu 12 ambayo sasa yamekosa sifa. Humo ndani kuna vijiji vimesajiliwa na hiyo miti na mifugo haiko tena, wanyama hawamo. Kwa hiyo serikali na Mheshimiwa Rais ameelekeza mapori hayo tengefu 12 yafutwe kwenye daftari la hifadhi na yabaki chini ya hifadhi usajili wa vijiji husika. Lakini mwisho, tumeweza kutoa hati za kimila mpya. Wananchi wa vijijini wanahitaji kunufaika na ardhi zao, lakini kwa kipindi hiki cha miaka 5 peke yake, ukilinganisha na vipindi vyote vilivyopita, tulikuwa na hati zisizozidi 200,000 za kimila. Lakini katika miaka hii minne peke yake tumeweza kupima hati za kimila zisizopungua 515,515,474. Haya ni mafanikio makubwa. Yaani katika kipindi cha miaka minne hii upimaji wetu na wa hati za kimila umekuwa mkubwa zaidi kuliko vipindi vyote vya utawala. Kwa hiyo miaka hii minne tumefanikiwa sana ya awamu ya tano kupima hati za kimila. Na tumeanzisha mradi maalum wa majaribio ya kupanga na kupima na kumilikisha kila kipande cha ardhi katika wilaya ya Kilombero, Malinyi na Ifakara. Wilaya hizi tatu tumezishambulia, tumeanzisha mradi hivi sasa, tumepanga kila kipande cha ardhi na tumemilikisha wananchi kwa hati za kimila na hati nyingine za muda mrefu. Na kila mwananchi mwenye ardhi yake ameitambua na amemilikishwa. Maeneo ya makazi yamehifadhiwa, maeneo na maeneo mengine ya huduma yamehifadhiwa. Kwa hiyo katika kipindi hiki tumefanikiwa sana kuwapa hati, na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba wanaomiliki kwa hati za kimila mara nyingi ni maskini. Hawa wananchi ambao wanamiliki hati za kimila katika nchi hii hawatozwi kodi. Kwa hawa ni maskini wa vijijini ambao tumewawezesha kuwapa hati hizo za kimila 515,474, lakini hawalipi kodi. Ila tumewawezesha sasa wanaweza kwenda kwenye milango ya benki, wamefunguliwa, wanaweza wakakopa mikopo kwa ajili ya kuendeleza mashamba yao na kuhudumia familia zao. Katika maeneo ya makazi tunajua eneo la makazi limekuwa na migogoro sana, hasa mijini. Tunajua watu waliokuwa wanapata tabu ndani ya miji walikuwa wanakaa kwenye makazi holela. Tunajua miji yetu mingi sana ilikuwa haikupangwa kwa miaka mingi, na wananchi wengi sana, asilimia zaidi ya 85 wananchi wanaoishi mijini wanaishi katika makazi holela. Na tunajua ilikuwa haiwezekani kabisa mtu ambaye ameshajenga bila utaratibu ndani ya maeneo ya mji kumilikishwa. Lakini asilimia 85 ya wananchi mijini wamejenga nyumba za gharama kubwa, lakini bila kufata kanuni zote nilizozitaja. Na siku za nyuma tumeshuhudia watu kama hawa wakivunjiwa nyumba na mamlaka mbalimbali za serikali za mitaa. Dr. John Pombe Magufuli ilimpendeza akaelekeza kwamba hawa ni maskini. Walipokuwa wanajenga serikali ilikuwepo, na serikali ilichelewa kupima viwanja. Wananchi hawa wakachukua fedha zao wengine za pensheni wakajijengea. Msivunje tena nyumba zao. Kwa hiyo moja ya mafanikio makubwa ambayo yana mguso mkubwa ni wananchi wa mijini ambao wamewekeza fedha zao nyingi katika maeneo waliokuwa wanaishi ambayo yanaitwa makazi yasiyoholela. Tamko la Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano la kuwasamehe na kuagiza kwamba nyumba zao zisivunjwe, ila akatutaka sisi wizara tufanye utaratibu wa kurasimisha makazi yao. Kwa hiyo katika awamu ya tano ndipo tumeanza spidi ya urasimishaji wa makazi holela ili yawe makazi rasmi na watu kumilikishwa.
Hayo ni maamuzi, hatua iliyofikiwa na mwelekeo wa serikali ya awamu ya tano. Asante kwa kutazama kipindi hiki.